Gwamaka Francis.
Yeah.
Maswali yamekuwa ni mengi kwamba kama jana tu mvua ilikuwa hivyo, hali ya uwanja ikawa vile, mazingira ni Dar es Salaam, wakati wenyewe ambao tunazungumza pia ndo wakati huu wa mvua zinazoendelea, pengine bodi ya ligi wametazama nini?
Jana alikuwa ni siku gani? Ni Jumanne.
Jana ilikuwa siku ya Jumanne, yes.
Unajua ule uwanja sio kwamba umeathirika kwa asilimia kubwa na mvua tu pekee. Unajua ule uwanja Jumapili umetumika mechi ya Championship, NBC Championship.
Yeah.
Biashara mcheza na Pan Africa pale. Pan akashinda ushindi wa mabao 2-1.
Kwa moja.
Comeback ya kibabe kabisa. Kwa hiyo ule uwanja ukapumua siku ya Jumatatu. Jumanne ikabidi upigwe mchezo wa Young Africans dhidi, yani JKT dhidi ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo manake tayari ule mchezo mvua zimenyesha siku nyingi.
Yeah.
Alafu kikosi pia cha biashara kikafanya mazoezi maeneo yale.
Na hii ndo mabadiliko yenyewe ya ratiba eh?
Wakaenda fixture mpya. Wakacheza mchezo. Kwa maana yake cheza mchezo maana yake automatically ule mchezo siku moja iliyopumzika na mvua ikanyesha, ikazidi kabisa kuharibu miundombinu ya uwanja. Kwa hiyo kwa nini tarehe imepangwa tena siku ya leo? Kwanza mimi nafurahi kwa sababu mimi sipendi ligi yetu iwe na vipolo vipolo.
Okay.
Vipolo vikiwa vingi maana yake automatically vinaathiri pia kidogo ile mvutano ama ubora wa ligi. Kwa maana yake ni kwamba kilichokuwa kinashindikana mechi kuchezwa ni maji. Yaani udongo ulikuwa umekunywa sana maji. Na tuliweza kumuona mwamuzi afikia ni alikuwa ni Elisas kwenye clip ambazo zimesambaa, alidundi kutokana na maji kwa yamejaa, yametuama, yani maji yametuama kutokana na ardhi imepokea sana maji mengi mpaka imeshindwa kunyonya.
Pira lidundi lile.
Kwa hiyo naamini kwa sababu ule ni uwanja wa jeshi na ni uwanja ambao upo karibu na kambi ya jeshi na wanajeshi wapo kule.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kutakuwa kumefanyika taratibu za kuweza kuyaondoa yale maji ambayo yalikuwa yametuama kwenye uwanja.
Pale.
Maana yake tushaye kuona kipindi cha nyuma uwanja wa Uhuru wanajeshi washapiga magodoro pale faster tuna maji yakakau.
Godoro. Dude likanyonywa.
Jioni mechi imefanyaje? Imepigika. Inashindikana vipi kwa uwanja ambao unamilikiwa na jeshi la kujenga taifa, wajenzi wa taifa? Inashindikana vipi kufanya taratibu na miundombinu ambapo ule uwanja siku ya leo uweze kufanyaje? Uweze kutumika. Labda mvua kubwa tena iendelee kunyesha na mazingira yawe magumu tena kuweza kufanyaje? Kuweza kufanyika tena nafasi ya uweze kupiga. Kwa mimi nimeona ni sawa, na kama uwanja umepitishwa na bodi ya ligi maana umekaguliwa pia. Kwa sababu ndani ya bodi ya ligi kuna wataalamu pia ambao wakaguza hivi viwanja na wana vipaga vibali vya kuweza kutumika. Kumbuke uwanja mwanzoni wa msimu ulipigwa bani ya kutotumika, lakini sasa hivi umeruhusiwa kuweza kutumika na tumeweza kuona michezo kadhaa ikiweza kuchezwa pale.
Yeah.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.